Shalom watu wa Mungu, leo nataka nikupe taarifa juu ya vitu hivi viwili uvitofautishe ili usije ukaumia baadaye kwenye maisha yako. Unapozidi kuchanganya miujiza ya Mungu na mazingaombwe ya shetani, unakosa nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Lazima ifikie hatua kila chochote kinachotokea kwenye maisha yako kisicho cha kawaida, acha kumheshimu na kumpa sifa shetani. Acha kusema huu ni uchawi. Unapotamka hayo maneno kwenye ulimwengu wa mwili unaona ni kawaida, kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakasirika na anafunga milango ya baraka kwenye maisha yako. Mungu anahitaji asipewe sifa, heshima na utukufu, kwa sababu Mungu ameumbika, amekupenda, akamtoa mwanae wa pekee ili wewe umwamini, uokoke, umsifu, umtukuze na umheshimu. Ndio maana ukifika mbinguni kwenye kiti chake cha enzi, wakiwepo wenye uhai wanne, lakini pia wakiwa mbele yake wazee 24, wao maisha yao yote ni kumsifu, kumtukuza, kumheshimu na kumshukuru Mungu. Kwa wewe maisha yako yote umeumbika ukawekwa hapa duniani kumshukuru Mungu. Ndio maana kwenye wenye uhai wanne yupo mwanadamu na wewe ukiwepo. Kwa hiyo yafaa umshukuru, umsifu na kumtukuza, lakini pia uamini kwamba yeye ni Mungu wa miujiza, yeye ameziumba mbingu na nchi. Kama ameziumba mbingu na nchi, unaachaje kumwamini yeye alafu unaanza kuamini shetani? Shetani anatumia ukorofi, ukatili na kukulazimisha muda mwingine na kushawishi, lakini Mungu afanye hayo, lakini anataka ujenge imani ya kumwamini hata kama hakushawishi, kwa sababu yeye aliyeumba kila kitu atakushawishije? Wewe ni kazi ya mikono yake, wewe ni mfinyanzi tu, wewe ni makapi tu mbele yake, wewe ni takataka tu mbele yake. Kwa hiyo hawezi akaumiza kichwa kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana maandiko matakatifu anasemaje? Mimi Mungu siwezi nikajisumbua na kuumiza kichwa kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu ameumbika leo, kesho anaondoka. Mwanadamu ambaye ametokana na mfinyanzi wa mikono yangu, mwanadamu ambaye yeye hatajui hesabu za nywele zake, mwanadamu ambaye hajui leo yupo, kesho ataondoka, yeye atanisumbuaje? Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuchunguza mienendo yako. Unamsifu Mungu kwa kiasi gani? Unamtukuza Mungu kwa kiasi gani? Unampa sifa, heshima na kumtanguliza Mungu kwa kiasi gani? Kumbuka Mungu ndo Mungu wa miujiza. Mungu si Mungu wa mazingaombwe. Yeye anakwambiaje? Mimi ni kweli nazitimiza ahadi zangu kwa kuwa ni kweli na ni amina. Lakini shetani yeye alikuja kwa kazi nyingi, kuvunja, kuiba na kuharibu. Lakini Yesu akaambiaje? Na alikuja kuwapa uzima, kisha muwe nao tele. Na mimi leo nataka nikwambie muujiza wa Mungu leo unaenda kukupa uzima, kisha uwe nao tele. Acha kumsifia shetani kusema oh, huu ni uchawi au ni nini. Shetani hana uwezo wa kufanya kitu kisicho cha kawaida. Mungu ndo ana uwezo, kwa sababu yeye anajua na mawazo yake yako juu sana. Akasema mimi niko juu sana kama mbingu zilivyo juu sana, na mawazo yangu, akili yangu, fahamu yangu iko juu sana. Nafanya vitu vya ajabu mwanadamu yeyote ambavyo hawezi. Ndio maana akakwambia, ukisoma Yeremia anakwambiaje? Nitafute nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu ambayo huwezi kuyaweza, huyajui, huyafahamu. Leo nataka usiwe ni mtu ambaye hujui, haufahamu, unatembea gizani. Usiwe ni mtu ambaye huna imani. Ukiwa na imani una uhakika, ukiwa huna imani una mashaka, hupati chochote kwa Mungu. Password ya kupokea chochote kile, iwe ni pesa, iwe ni mtoto, iwe ni biashara, iwe ni mafanikio, iwe ni kustawi, kuwa nyota, ni imani. Imani yako utakayoijenga kwenye neno la Mungu, andiko ukishalisoma ukaliamini, kama hivi ninavyosoma nikakwambia amini ukaamini, nakupa uhakika chochote kile unachokihitaji utakipata kirahisi hadi ushangae. Duniani hapa hujaumbika kuteseka, umeumbika kula bata, kuenjoy na mwisho wa mwisho kupata ufalme wa mbinguni. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba mtapata mara mia hapa kisha uzima wa milele. Na mimi nataka nikupe uhakika utapata mara mia hapa kisha mara mia huko mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.